بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Katika majlis iliyopita badana albab alashira walam nati khitama, tuliuanza mlango wa 10 lakini hatukumaliza. Mlango wenyewe ni ghaslul mayiti, namna ya kumuosha maiti. Tukaishia kwenye masala ya 30, wa huwa qawlu sheikh waliman tawalla ghaslahu ajrun adhim, na yule ambaye atasimamia ukoshwaji wa maiti atapata ujira mkubwa. Bishartaini ithnaini, kwa masharti mawili. Ili upate hizo thawabu za kumuosha maiti ni pamoja na kuzingatiwa masharti mawili. Al-awwal, sharti la awali, an yastura alayhi, amstiri maiti. Kwa maana gani? Wala yuhaddith bima qad yara min almakruh, wala sihadithie baadhi ya mabaya ambayo huenda akayaona kwa maiti. Anamuosha maiti akaona aibu fulani, akaona jambo fulani ambalo si zuri. Ili apate huo ujira wa kumuosha maiti, sharti la kwanza amstiri kwa kile ambacho kibaya atakiona kwa huyo maiti wakati wa kumuosha. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man ghasala musliman fakatama alayhi, yoyote ambaye atamuosha Muislamu akamfichia aibu alizonazo, ghafara Allahu au ghafara lahu Allahu 40 marra, Allah atamsamehe mtu huyo mara 40. Waman hafara lahu faajannah ujri alayhi kaajri maskanin askanahu iyahu ila yaumi alqiyama, na atakayemchimbia kaburi akamstiri ataendelea kupata malipo kama malipo ya mtu aliyemtengenezea mwingine makazi ya kukaa mpaka siku ya Kiyama. Qala waman kaffanahu, na atakayemkafini, atakayemvisha sanda, kasahu Allahu yawma alqiyamati min sundusin wa istabraqil janna, Allah atamvalisha naye siku ya Kiyama mavazi ya hariri ya peponi. Sundus na istabraq ni aina za hariri, hariri nyepesi na hariri nzito. Kwa hiyo atakayemkafini maiti, katika fadhila atakazozipata, Allah azza wa jalla atamvisha nguo za hariri mtu huyo siku ya Kiyama, hariri ya peponi. Kwa hiyo hili ni sharti la kwanza, antastura ma qad yadhharu laka min aluyubi, uyastiri yale ambayo huenda yatakudhihirikia katika aibu za maiti. Usije unamaliza tena kumuosha maiti unakuja kuwasimulia watu, jamani, da kweli kuwa uyaone bana, kumbe hizi shughuli watu wanakutana na maajabu. Unaanza kuwasimulia watu. Ndio mara ya kwanza mimi sijawahi kumuosha maiti, lakini habari nilizokutana nazo, yule mzee jamani, acheni. Ndio maana yule mama ai kiboko yule. Ndio maana unaanza kudhihirisha baadhi ya aibu ambazo umeziona kwa yule ambaye ulikuwa unamkosha. Hili halifai. Kwa hiyo ukilifanya hili, katika madhara yatakayojitokeza kwako utakosa ujira wa kuosha. Wachilia mbali madhambi mengine ambayo utakuwa umejivunia kupitia kutangaza hizi aibu. Athani, sharti la pili, an yabtaghiya bidhalika wajha Allahi, atafute kupitia kumuosha huko maiti uso wa Allah na radhi za Allah, iwe uoshaji wake wa maiti anachokitafuta ni thawabu.
Qala la yuridu bihi jazaan wala shukura, hatafuti kupitia kumuosha huko maiti malipo wala shukrani, wala shay'an min umuri dunya, wala hatafuti chochote katika malipo ya kidunia. Lima taqarrara fi ash-shar'i anna Allah tabaraka wa ta'ala la yaqbalu min al-ibadati illa ma kana khalisan liwajhihi al-karim, kwa sababu kwa yale yaliyothibiti katika sheria kwamba Allah azza wa jalla haikubali ibada yoyote isipokuwa ile ambayo imefanywa kwa kutakasiwa yeye tu. Kwa hiyo madamu kumuosha maiti ni ibada, sharti la pili uifanye ibada hiyo kwa kutaka radhi za Allah azza wa jalla, kama ilivyo umuhimu wa sharti hili fi sairi alibadat, kwenye ibada nyingine. Qala wal adillatu ala dhalika min alkitabi was sunnati kathiratun jidda, na dalili juu ya hili umuhimu wa ikhlas na kuifanya ibada kwa ajili yake Allah, kathiratun jidda, ni nyingi mno. Qala ajtazi'u huna bidhikri sittatin minha, nitatosheka hapa kwa kutaja dalili sita peke yake. Nitamega dalili sita nitazitaja hapa, kati ya dalili nyingi zinazohimiza ikhlas. Dalili ya kwanza ni qauluhu tabaraka wa taala, maneno ya Allah azza wa jalla, qul innama ana basharun mithlukum, sema ewe Muhammad kuwaambia wanadamu, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mtu kama nyinyi, ni binadamu kama nyinyi, ni kiumbe kama nyinyi. Yuha ilayya, tofauti ni kwamba mimi naletewa ufunuo, naletewa wahi. Annama ilahukum ilahu wahid, na katika yale ambayo nimeletewa wahi ni kwamba Mola wenu mnayepaswa kumwabudu ni Mola mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, yoyote anayetaraji kukutana na Mola wake mlezi kwa ajili ya malipo, siku ya malipo, falyamal amalan saliha, basi na atende matendo mema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala simshirikishe yote katika ibada anayomwabudu Mola wake mlezi. Kwa hiyo aya hii inahimiza ikhlas, ikikataza ashirku fil ibada. Ai, maana yake la yaksidu biha ghaira wajhi llahi ta'ala, asikusudie katika ibada anayoifanya tofauti na uso wa Allah, tofauti na radhi za Allah. Hii ni dalili ya kwanza kati ya dalili nyingi zinazohimiza ikhlas. Dalili ya pili, qauluhu aidan, vile vile ni maneno yake Allah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ahlul kitab, na wala hawajaamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah wamtakasie yeye dini. Hata waliopewa vitabu kabla yenu walichoamrishwa ni kumwabudu Allah pasi na kumshirikisha na yoyote na chochote. Kwa hiyo haya mnayoyaona kwa baadhi ya ahlul kitab, kumshirikisha Allah kwa madai kwamba ana mtoto, ana mshirika, haya si maelekezo waliopewa. Mkaona kwamba mbona wenzetu waliruhusiwa kumwabudu fulani, kumwabudu fulani. La, haya ni makosa ambayo wameyatengeneza na wamejiingiza, wa illa walichoamrishwa na Allah azza wa jalla, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Ad-dalilu athalith, dalili ya tatu, qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyati, hakika matendo huzingatiwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mmoja atalipwa kwa kile alichokinuia. Amali unayoifanya ili iwe ibada au iwe ada ni kwa mujibu wa nia yako, na malipo yako utapata kwa mujibu wa kile ulichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi yoyote ambaye kugura kwake itakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtumewe, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, malipo ya hijra yake itazingatiwa kama ilivyokuwa nia yake ni kwa ajili ya Allah na mtumewe. Waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, na yule ambaye atagura kwa ajili ya kuitafuta na kuisibu dunia, Au imra'atin yankihuha, au watahama kwa ajili ya kumfuata mwanamke ili amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, fajazau hijrati ila ma hajara ilayhi, malipo ya kugura kwake ni kwa kile alichokiguria, lengo lake. والحديث هذا معروف مشهور. الدليل الرابع، دليل أن قوله أيضا ni maneno yake Mtume vile vile aliposema bashir hadhihi al-ummata bisanai wat-tamkini, ubashirie umma huu kwamba utafika kilele na utapata umakinifu, utakuwa ni umma ulio juu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Bashir hadhihi al-ummata bisanai wat-tamkin, ubashirie umma huu kwamba utafika juu na utapata umakinifu katika hii ardhi, yani fil biladi, katika miji, wanasri warif'ati fi dini, na ubashirie umma kwamba utapata nusra na utapata izza katika dini. Waman amila minhum bi'amali al-akhirati lid-dunya, lakini watambue vile vile atakayefanya amali ambayo hufanywa kwa ajili ya akhira, yeye akaifanya kwa ajili ya dunia, falaisa lahu fil akhirati nasib, huyu akhira hatakuwa na fungu katika malipo. Tunajifunza kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, lakini wewe ukajifunza kwa malengo ya kidunia. Wacha nikaongeze ilmu ili nikirudi niwe mudiri, wacha nikasome zaidi ili nikirudi niwe mwalimu mkuu. Bas, talabta ad-dunya bi'amali al-akhirah, unakuwa umeisaka dunia kwa kupitia matendo ambayo hufanywa kwa kuitafuta akhira. Falaysa lahu fil akhirati nasib, mtu anayefanya hivi hatopata fungu la malipo ya kheri siku ya Kiyama. Kwa hiyo hadithi hii vile vile inahimiza al-ikhlas, kwamba ili upate malipo kwa kheri utakayoifanya basi ifanye kwa ajili ya Allah subhanahu. Ad-dalilu al-khamis, dalili ya tano. An Abi Umama radiyallahu anhu qal, ni hadithi inayosimuliwa na baba yake Umama amesema, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna bwana alikuja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jaa rajulun ay min as-sahaba, faqal, akasema, ara'aita rajulan ghaza yaltamisu al-ajra wadh-dhikr, yani ma hukmu ar-rajul, ni ipi hukmu ya mtu ambaye ameingia kwenye vita anachokitafuta ni malipo na kutajwa. Al-ajr labda ni ule mshahara ambao wanapewa wanajeshi, kwa sababu ilifika kipindi katika tawala za Kiislamu mwanzo wanajeshi walikuwa ni wa kujitolea, kwamba jamani, jihadi, nani yuko tayari? Watu wanatrainiwa, wanakuwa wako sawa, wanaenda, ikipatikana ngawira wanagawanyiwa. Lakini baadaye ulitengenezwa utaratibu baada ya serikali kupanuka kwamba lazima tuwe na jeshi la kudumu ambao wanapewa mshahara labda kila mwezi au mfano wake. Kwa hiyo kama mtu ameingia katika jeshi akaenda katika vita akapambana, yaltamisu al-ajra wadhikra, ikawa lengo lake anatafuta yale malipo na anatafuta kusemwa na watu asifiwe. Faqala la shay'a lahu, bwana mtume akasema huyu hana kitu katika malipo. Faadaha thalatha marrat, yule bwana akarudia lile swali lake mara tatu. Yaqulu lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la shay'a lahu, bwana mtume akawa anamwambia tu la shay'a lahu, la shay'a lahu, la shay'a lahu. Thumma qal, kisha akasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisa wabtughiya wajhuhu, Allah hakubali katika matendo isipokuwa yaliyofanywa kwa ajili yake tu na kwa kutafutwa uso wake, radhi zake. Ad-dalilu as-sadis, dalili ya sita katika dalili zinazohimiza ikhlas, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno yake bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mtukufu aliyetukuka, ana aghna shurakai ani shirki, Mimi ni mkwasi wa washirika kwenye ushirika. Mimi ni mkwasi, sihitaji ushirika, sihitaji kushirikishwa kwenye yangu, yangu nifanyiwe mimi tu. Faman amila li amalan, atakayefanya kwa ajili yangu amali, ashraka fihi ghairi, akamshirikisha katika amali hiyo mwingine asiyekuwa mimi, kafanya kwa ajili yangu lakini akafanya kwa ajili ya mwingine pia, fa ana minhu bari, mimi nitajitoa, niko mbali kwenye ushirika huo. Wa huwa lilladhi ashraka, na hiyo amali itakuwa ni kwa ajili ya yule ambaye alimshirikisha pamoja nami. Sasa mimi sihitaji kushirikishwa na mwingine. Kwa hiyo unapofanya ibada ambayo hufanywa kwa ajili ya Allah ukamshirikisha mwingine pamoja na Allah, Allah anasema mimi najitoa. Na maana ya Allah kujitoa, maana yake hiyo ibada haina malipo inda Allahi azza wa jalla. Utaambiwa umfuate yule ambaye ulifanya kwa ajili yake ili yeye akulipe, na Allah ndiyo maliki yaumiddin, yeye ndiye anayelipa waja siku ya malipo, siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukishaambiwa tu malipo yako nenda kwa fulani, maana yake wewe hamna kitu. Kwa hiyo hadithi vile vile alhadithu alqudsi hii inahimiza al-ikhlas. Hizi ni dalili sita ambazo shekhe amezikhitari kati ya dalili nyingi zinazohimiza ikhlas, akikazia sharti la pili ili mtu apate ujira kwa ibada ya kumuosha maiti awe amefanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo haya ni masharti mawili ya kuzingatia kwa yule ambaye atamuosha maiti ili apate ujira uliokamilika, astiri aibu atakazoziona, lakini pia alifanya hilo kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Ndio maana katika masala muhimu kwenye kumuosha maiti wanapendekezwa waoshaji wawe ni watu wa karibu na maiti, kama tulivyoona kwenye jambo la 13 katika mambo ya kuzingatiwa kwenye kumuosha maiti. Wamuoshe wale ambao wanajua kuosha, na itapendeza kama watakuwa watu wake wa karibu. Wamuoshe ndugu yako, wewe umeona aibu, waenda kumsimulia nani? Manake aibu ya ndugu yako ni aibu yako. Lakini hata kama umuoshaye hakuhusu, si kwa mbali wala kwa karibu, utakachokiona katika aibu ili upate ujira unatakiwa umstiri. Masala ya 31, qala wa yustahabbu liman ghasalahu an yaghtasila, na inapendeza kwa atakayeosha maiti naye akoge. Atakayemuosha maiti inapendeza naye aoge baada ya kumuosha. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban maelezo yanakuja zaidi nini maana ya kuoga. Bwana Mtume anasema alayhi salatu wassalam, man ghasala maitan falyaghtasil, atakayemuosha maiti naye aoge. Wa man hamalahu falyatawadda, na atakayembeba atawadhe. Anasema Sheikh alayhi rahmatullahi ta'ala, Sheikh Al-Albani, wa dhahiru al-amri, na dhahiri ya amri hii ya Mtume, falyaghtasil, aoge. Hii ni amri eh? Wa dhahiru al-amri yufidu al-wujuba, na dhahiri ya amri hii inafidisha ulazima wa kuoga, dhahiri yake. Wa innama lam naqul bihi lihadithaini mawqufaini lahuma hukmu raf'i, lakini sisi kauli yetu hatusemi kwamba lazima kuoga. Kwa nini tumeondosha huo ulazima? Kwa hadithi mbili ambazo ni mawqufaini, zinaishia kwa masahaba, ni maneno ya masahaba, lahuma hukmu raf'i, lakini hizi hadithi mbili zinafanana kabisa na maneno ya Mtume moja kwa moja, zina hukumu ya maneno ya Mtume. Ni maneno ya masahaba lakini yana hukumu ya maneno ya Mtume. Mara nyingine sahaba anaweza akasema jambo kalisema yeye, lakini linapewa uzito wa maneno ya Mtume. Kwa hiyo wataalamu huwa wanaangalia ili maneno ya sahaba wayape hukumu ya maneno ya Mtume, yafanyiwe kazi kama hadithi. Wanasema mfano sahaba anaposema tumekatazwa, Sawa sawa, tumekatazwa. Asema yeye, yani hasemi Mtume ametukataza, anasema tumekatazwa kufanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo anaposema tumekatazwa, manake ile wakataza nani? Mtume alayhi salatu wasalam, au tumeamrishwa, au katika sunna ni kufanya 1 2 3. Kwa hiyo Shekhe anasema hatukusema kuoga baada ya kumuosha maiti ni lazima, kwa hadithi mbili ambazo ni maneno ya masahaba yenye hukumu ya maneno ya Mtume. Al-awwal an Ibn Abbas, hadithi ya kwanza inasimuliwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Ibn Abbas, laisa alaykum fi ghasli mayyitikum ghuslun idha ghasaltumuhu, si lazima kwenu mtakapomuosha maiti wenu nanyi kuoga, si lazima. Fa inna mayitakum laysa binajis, kwa sababu maiti wenu huyu hakuwa najis. Fahasbukum an taghsilu aydiyakum, inatosha tu kuosha mikono yenu. Kwa hiyo Ibn Abbas kama kalisema hili, tunaamini hakukusudia kumpinga Mtume. Sawa sawa, alichokusudia ni kusherehesha alichokikusudia Mtume kwenye maneno yake tuliyosoma, man ghasala maitan falyaghtasil. Kwa hiyo dhahiri inaonekana hapa ni kuoga, lakini Ibn Abbas akasherehesha kwamba jamani, si lazima kuoga, bali inatosha kuosha mikono. Manake atakayeoga hewallah, asiyeoga aoshe mikono yake, naye atakuwa amepatia. Sasa haya Ibn Abbas hawezi kuyasema kwa akili yake tu, lazima ana mahala pa kuegemea. Athani, hadithi ya pili ambayo ni mawquf, qaulu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ni maneno ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema kunna naghsilu almayta faminna man yaghtasil wa minna man la yaghtasil, tulikuwa tunaosha maiti, ni jambo la kawaida. Sisi waoshaji wapo ambao baada ya kuosha wanaoga na wao wengine hawaogi. Kwa hiyo yote tu sawa. Ndio maana shekhe akasema dhahiri ya amri ya Mtume hapa ni lazima, lakini sisi hatusemi kuwa ni lazima kwa hizi hadithi mbili mauqufaini. Haya maneno, hizi athari za masahaba inaonyesha kwamba kweli hapa kuna amri, lakinahu laysa lilwujub wa inma huwa lilistihbab. Amri hii inaonyesha inapendeza kufanya hivyo, wala haionyeshi kwamba ni lazima kufanya hivyo. Faman ightasala ba'da ghasli almayyit faqad ata bil akmal wa man tawaddaa jaza lahu dhalik. Atakayeoga baada ya kumwosha maiti amefanya kilicho bora, lakini atakayetosheka na kuosha tu mkono inafaa. Barabara. Jambo la 32, qala wala yushra'u ghaslu ash-shahidi qatili al-ma'raka, wala haijashariishwa, hatujalazimishwa kisheria kumuosha shahidi aliyekufa kwenye vita, qatili al-ma'raka, ili watu wake wale mashahidi wengine. Hatujalazimishwa na sheria kumkosha shahidi aliyekufa kwenye vita. Ina maana shahidi asiyeoshwa ni yule aliyekufa vitani, lakini hawa mashahidi wa corona, shahidi wa kipindupindu, shahidi moto kama ataosheka, shahidi wa kuangukiwa na jengo, hawa wanaoshwa. Lakini shahidi aliyekufa vitani la yushra'u ghasluhu, hatujalazimishwa na sheria kumuosha. Qala walau ittafaqa annahu kana junuban, hata kana imetokea amekufa shahidi akiwa bado ana janaba. Sababu si masharti ya kupigana vita kuwa tahara, si sharti barabara. Kwa hiyo kama tutabaini fulani kafa shahidi na alikuwa hajaoga janaba, hakuna pia ulazima wa kumuosha. Litakuja swali huko mbele na shekhe atalijibu, mbona kuna sahaba yule radhiallahu anhu alioshwa na malaika, ghasilu almalaika Handhala radhiallahu ta'ala anhu, mbona yule alioshwa na malaika na watu walipofuatilia wakaambiwa alikuwa na janaba? Majibu atayaleta huko. Qala wa fi dhalika hadith, na kwenye hili kuna hadithi zinazoonyesha kwamba si lazima kumuosha shahidi.
Al-awwal, ya kwanza, an Jabir qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza inasimuliwa na Jabir ibn Abdullah ambaye alimpoteza baba yake katika vita vya Uhud. Kwa hiyo ana habari nyingi huyu za kusimulia zinazohusiana na jinsi ya kuamiliana na yule aliyekufa kwenye vita. Anasema Jabir, amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akitoa maelekezo kuhusiana na shuhada Uhud, idfinuhum fi dimaihim, wazikeni kwenye damu zao na damu zao, yani yauma Uhud. Aliyasema haya siku ya vita vya Uhud. Qala walam yaghsilhum, na wala hajawaosha, kwa maana hajaamrisha waoshwe. Faqal, akasema ana shahidun ala haulai, mimi ni shahidi kwa hawa watu wangu hawa. Lufuhum fi dimaihim, wafinikeni, wakafinini na damu zao, katika damu zao. Fa innahu laysa jarihun yujrah fi llahi illa jaa wa jurhuhu yawma alqiyamati yadmi launuhu launu dam wa rihuhu rihu almisk. Hakuna yoyote atakayejeruhiwa kwa ajili ya Allah mfano wa hawa mashahidi, isipokuwa atakuja siku ya Kiyama jeraha lake linatoa damu. Hiyo damu rangi yake ni rangi ya damu, lakini harufu yake ni harufu ya misk. Lianna man mata ala shay bu'itha alayhi, atakayekufa kwenye jambo fulani atafufuliwa kwenye jambo hilo hilo. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuto kuwaosha mashahidi waliokufa kwenye vita, hata kama wanadamu. Hivyo hivyo tunanyongorota sanda tu juu yake. Katika riwaya nyingine ya Jabir vile vile, la taghsiluhum, Bwana Mtume aliwaambia msiwaoshe, fa inna kulla jurhin yafuhu miskan yawm alqiyama, hakika kila jeraha litakuwa linatoa harufu ya miski siku ya Kiyama. Qala walam yusalli alaihim, na wala hajawasalia. Athani, dalili ya pili, an Abi Barza al-Aslami, ni hadithi inayosimuliwa na Abu Barza, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana fi maghza lahu, alikuwa vitani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Fa afaa Allahu alayhi, fa afaa Allahu alayhi, Allah akarudisha kibao kwake, yani akashinda, na inawezekana akaupata ushindi bila ya vita, lakini ushindi huu ni ushindi ambao ameupata baada ya vita. Faqala li ashabihi, sababu alfai ni mali ambayo imepatikana kutoka kwa wasiokuwa Waislamu bila ya kutokea kupigana, ndio inaitwa alfai. Kwa hiyo faafa Allahu lahu, Allah akamgeuzia kibano kwake, kwa maana akashinda. Faqala li ashabihi, akasema kuambia masahaba zake, vita vimemalizika. Hal tafqiduna min ahadin, jamani kuna yoyote ambaye hayupo nasi? Kuna mmoja wenu mmemkosa wakati mnakaguana? Qalu na'am, masahaba wakasema ndiyo. Hapa wanataja wale waliouliwa mashahidi, fulanan wa fulanan wa fulanan, wakataja listi ya fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo. Thumma qal hal tafqiduna min ahadin, walipotaja orodha akawauliza tena, kuna mwingine ambaye hayupo? Qalu la, akasema hapana, tuliokutajia ndio hao hao. Qala lakini afqidu Julaibiba, lakini hapa mimi simuoni Julaibib, na Julaibib alikuwa nasi na nyinyi hamjamtaja katika wale ambao hawapo. Fatlubuhu, mtafuteni, yani fatlubuhu min baini alqatla, mtafuteni katika wale ambao wameuliwa leo. Qala fatuliba fi alqatla fawajaduhu ila jambi sab'atin qatalahum thumma qataluhu, wakamtafuta wakamuona sehemu ni kama vile alikuwa amezungukwa na watu saba, akawaua wote, wamedondoka pale, lakini baadaye na wao wakammalizia. Lakini kuna saba amemzunguka, inaonekana wote aliwashughulikia. Fautiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam Au faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akaja pale alipo Julaibib, fawaqafa alayhi faqala, akasimama karibu yake kisha akasema, qatala sab'atan thumma qataluhu, masha Allah, kadondosha watu saba alafu baadaye na yeye ndiye au ndio akauliwa. Hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Qalaha marratayn au thalatha, haya maneno kayasema mara mbili au mara tatu. Hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Julaibib ni katika mimi na mimi ni katika yeye, yani yeye ni wangu na mimi ni wake, mtu wangu huyu. Thumma qala bidhira'aihi hakadha fabasatahuma, kisha akakunjua mikono yake kama vile anatengeneza jeneza la kumbeba Julaibib. Qala fawada'ahu ala sa'idaihi, bwana mtume akamweka kwenye mikono yake kabeba huko. Laysa lahu sarirun illa sa'idai nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuwa na kitanda cha kumbebea zaidi ya mikono ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala fahufira lah wa wudi'a fi qabrihi, likachimbwa kaburi akastiriwa kwenye kaburi. Walam yadhkur ghasla, na wala katika riwaya hapajatajwa kwamba Julaibib alioshwa. Kwa hiyo huu ni ushahidi mwingine kuonyesha kwamba ashahidu qatil al-ma'raka la yushra'u ghasluhu. Athalithu, dalili ya tatu, an Anas, ni hadithi inayosimuliwa na Anas radiyallahu anhu, anna shuhadaa Uhud, kwamba mashahidi waliokufa katika vita vya Uhud, lam yughassalu, wazi wazi kabisa hawajaoshwa, wadufinu bidimaihim, na wakazikwa na damu zao, walam yusalli alaihim, na wala bwana mtume hajawasalia, ghairu Hamza, isipokuwa Hamza alimsalia. Ashahid fi alhadith lam yughassalu, hawajaoshwa. الرابع، حديث ينه عن عبد الله بن الزبير في قصة أحد واستشهاد حنظلة بن أبي عامر. Ni habari inayosimuliwa na Abdullah ibn Zubair katika kisa kinachohusiana na tukio linalomhusisha Handhala ibn Abi Amir katika vita vya Uhud. Qal, anasema Abdullah ibn Zubair katika yale anayoyasimulia, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema katika yale aliyoyasema kuhusiana na Handhala ibn Abi Amir, inna sahibakum, hakika mwenzenu huyu, taghsiluhu almalaika, mnaona hayo maji yanayotiririka maana yake yanakoshwa na malaika. Fasalu sahibatahu ay zawjatahu, muulizeni mkewe kulikoni. Faqalat, mkewe akasema, kharaja wa huwa junubun lamma sami'a alha'i'a, sautu nida ila aljihad. Kharaja wa huwa junub, alitoka huyo akiwa na janaba aliposikia ule wito wa watu kwenda katika jihad. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani hakupata hata muda wa kuoga, hayya ila aljihad, akachukua silaha zake akatoka. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, lidhalika ghassalathu almalaika, ndio maana anaoshwa na malaika. Kwa hiyo huyo hakuoshwa na wanadamu, huyo alioshwa na malaika. Kwa hiyo bado hadithi itakuwa ni ushahidi kwamba aliyekufa katika jihadi haoshwi, sababu waoshaji ni sisi. Tunapozungumzia sheria tunajizungumzia sisi, sio malaika. Kinachofanywa na malaika kinawahusu wao. Alkhamis, dalili ya tano, an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas kwamba shahidi haoshwi. Anasema Ibn Abbas, usiba Hamza ibn Abd al-Muttalib wa Handhala ibn Rahib wa huma junubun, walisibiwa hawa wawili walikufa mashahidi Hamza na Handhala radhiyallahu anhuma, wa huma junub, wote wawili wakiwa na janaba.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema, raaitu almalaikata tughassiluhuma, nimewaona malaika wanawaosha. Tayib, turudi kwenye kipengele cha mwisho hapa, maneno ya mwisho ambayo Sheikh ameweka kututolea huu tata. Yani inawezekanaje hizi hadithi mbili za mwisho zinaonyesha kwamba hawa watu wameoshwa na malaika, alafu sisi tuzitumie kama dalili kwamba shahidi haoshwi wakati hawa wameoshwa? Qala wa'lam anna wajha dalalati alhadithi ala adami mashru'iyyati ghasli ash-shahidi aljunubi, tambua kwamba namna ya kuzitumia hizi hadithi kama dalili hizi mbili juu ya kutokuwa na ulazima wa kumuosha shahidi, huwa namna ya kuzitumia kama dalili ni ma dhakarahu Shafi'iyatu wa ghayruhum, ni kile kilichotajwa na wasomi wa madhehebu ya Imamu Shafi'i na wengine, annahu, kwamba lau kana wajiban, lau ingelikuwa kuwaosha ni wajib, lama saqata bighasli almalaika, wajibu huo usingeondoka kwa kuoshwa na malaika tu. La, kama ingekuwa ni wajibu tungelitakiwa sisi tuwaoshe, kwa sababu hizi hukumu za wajib mustahabu zinatuhusu sisi. Kwa hiyo hata kama malaika wangefanya hivyo, ingekuwa hii ni ikramu tu amekirimiwa na Allah azza wa jalla, lakini ule wajibu singeondoka. ولأمر النبي صلى الله عليه وآله ولا أمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بغسله. Na zaidi ya hapo bwana mtume angetoa amri kwamba jamani muosheni, lianna almaqsuda minhu ta'abbudu aladami bihi, kwa sababu kwenye amri kinachokusudiwa ni wanadamu kutekeleza ibada zao kupitia amri hizo. Kwa hiyo hata zikifanywa na wengine, madamu walengwa ni wanadamu, zitaendelea kuwahusu wao wanadamu. Kwa hiyo ndio maana hizi hadithi mbili zimefaa kutumika kama dalili kwamba si lazima kumuosha yule ambaye amekufa katika uwanja wa vita, na hawa kuoshwa na malaika ni ikramu hiyo Allah amewakirimu. Intaha hadha albab, huu mlango umemalizika. Albabu alhadi ashar, mlango wa 11. Ni hatua ya pili hii inayofuata baada ya kumaliza kumuosha maiti. Takfinul mayit ni kumkafini maiti. Qala wa ba'da alfaraghi min ghasli almaiti, na baada ya kumaliza kumuosha maiti, yajibu takfinuhu, ni wajibu kumkafini. Liamri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bidhalika fi hadithi almuhrim alladhi waqasathu an-naqa, kwa amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya yule bwana aliyekuwa amehirimia baada ya kupigwa na ngamia wake, Bwana Mtume akasema wakafinuhu. Katika maelekezo aliyoyatoa alisema pia mkafinini, mvisheni sanda. Kwa hiyo hii ni amri. Hivyo kinachofuata baada ya kumuosha maiti ni kumkafini. Qala wal kafanu, lakini tutambue kwamba sanda au thamanuhu, au gharama zake, min mali almayiti, zitatoka kwenye mali ya maiti. Hamna kuchangishana sanda kama watu walivyozoea. Pametokea msiba, sinia inawekwa pale nje juu ya stuli, mchango wa sanda. Na inawezekana mara nyingine mchango wa sanda na mtu ashakafiniwa hiyo sanda yake. Ni lugha inayotumika hii kwa ajili ya watu kuombaomba. Kwa hiyo hata kama itakuwa na uhalisia kwamba kweli twachangia sanda, basi tutambue kwamba asli ya sanda hutoka kwenye mali ya maiti. Qala walau lam yukhallif ghayrahu, hata kama hajaacha mali yoyote zaidi ya hicho kiasi cha kuweza kununulia sanda, tukanunue sanda. Sanda 40,000, na yeye kafa mali aliyoacha ni 40,000, tuichukua hiyo 40 tuenda kununulia Sanda. Lakini pia tunaposema katika mali ya maiti, si lazima sanda iwe mpya jamani. Hata shuka aliyokuwa alalia inaweza ikatumika kama sanda, madamu imekidhi vigezo na masharti. Kwa hiyo cha msingi katika mambo ya awali kutambua kwenye sanda, alkafanu au thamanuhu min mali almayit, sanda au gharama zake zitatoka kwenye mali ya maiti, walau lam yukhallif ghayrahu, hata kama hataacha mali nyingine isipokuwa hiyo yenye uwezo wa kununua sanda tu, itanunuliwa sanda. Lihadithi Khabbab ibn al-Arat, kwa hadithi ya Khabbab ibn al-Arat qala, amesema hajarna ma Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sabilillahi nabtaghi wajha Allah, tulifanya hijra na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lengo letu ni kutafuta uso wa Allah, radhi za Allah. Fawajaba ajruna ala Allah, yakawajibika malipo yetu kwa Allah, tukalifanya hilo kweli kwa ajili ya Allah. Faminna man madha lam yakul min ajrihi shay'a, wapo baadhi yetu waliotangulia hajala katika malipo yake chochote, na hata malipo wanayozungumzia ni zile futuhat zilizotokea na Waislamu kushinda kwenye baadhi ya vita, kupata ngawira, kupata mali. Kwa hiyo wako baadhi yetu walifanya hijra mpaka inafika kipindi cha neema, labda kuanzia mwaka wa 7 Hijiria, wao walishatangulia mbele ya haki. Na hii maana yake ukiasisi jambo sio lazima uone mwisho wake. Sawa sawa. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Hakikisha tu kwamba unachokifanya ni cha kheri, hata kama matunda yake hutayaona, lakini uwe unachokifanya ni cha kheri. Wengine watakuja kamilisha, wengine watakuja kuneemeka. Mushkila tulionao, tunataka tuasisi sisi, tufanye sisi, tule sisi pia. Na wengine inawauma kabisa kwamba nyinyi mnakula tu, watu tulipata tabu hapa. Si kama nilipata tabu kwa ajili ya Allah, haina haja kuumia nyinyi kwa sababu wengine wanakula. Imam tutakuona tu Kwa hapa tiles hizi, ukitoka hapa unaingia kwako unajidai mwenyewe. Hujajua tulipopata tabu sisi kuweka hivi vitu. Sasa ulikuwa unataka uwe imamu wewe na Qur'ani yenyewe kusoma hujui. Allah akakujalia uwezo umeweka, basi iwe kwa ajili ya Allah. Kama wengine watakuja kuneemeka huko mbele waneemeke. Na hii ndiyo furaha ya mtu ambaye anafanya kheri, sababu anayefanya kheri lengo lake pamoja na kupata thawabu, lakini ile kheri iwe natija fi hadhihi dunya. Kwa hiyo faminna man madha lam yakul min ajrihi shay'an, wapo baadhi yetu waliotangulia mbele ya haki hawajaonja katika matunda yao ya hijra. Minhum Mus'ab ibn Umair, katika hao ni Mus'ab ibn Umair. Kutila yawma Uhud, huyu aliuliwa katika vita vya Uhud. Falam yujad lahu shay, hapakupatikana kitu cha kumkafini. Hapa inazungumziwa sanda. Walam yatruk illa namira, hakuacha isipokuwa shuka la mistari kama mistari ya chui. Fakunna idha wada'naha ala ra'si kharajat rijlahu, jinsi nguo ilivyokuwa fupi ilikuwa tukiziba upande wa kichwa chake miguu inabaki wazi, sanda haimtoshi. Wa idha wada'naha ala rijlaihi kharaja ra'suhu, na tukiziba upande wa miguu kichwa kinabaki wazi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema, da'uha mimma yali ra'sa, wa fi riwaya ghattu biha ra'sahu. Bwana Mtume akasema finikeni upande wa kichwa. Waj'alu ala rijlaihi al-idhkhira, na upande wa miguu wekeni majani majani fulani. Kuna mti unaitwa al-idhkhir, ni maarufu na harufu nzuri, unanukia nukia. Kwa hiyo kateni kateni miti majani ya huu mti, sanda yake mtakayomalizia upande wa miguu ni haya majani. Qala wa minna man aina'at lahu thamaratuhu fahuwa yahdubuha ay yajtaniha, lakini wapo baadhi yetu ambao matunda yao yaliiva, sasa hivi wanayavuna, wanakula khairi za nchi. Fahuwa yahdubuha, wanaendelea kula hizo khairi, bimaana yajtaniha, wanazivuna na wananufaika na khairi hizo. Ashahidu fi lhadithi, Sanda iliyotumika kwa Mus'ab ibn Umair ni katika mali yake, ni nguo yake aliyokuwa anaimiliki, kiasi ya kwamba haikumtosha na hakupatikana wa kujitolea wala watu hawakuhesabika kwamba wana roho mbaya. Hivi hapakuwa na wengine waliokuwa wanashuka hapo? Walikuwepo. Kama wangetoa ingekuwa kheri, lakini wao kutokutoa hawahesabiki kwamba wamefanya kitu kibaya, kwa sababu asli hii inatoka kwenye mali ya maiti. Ndicho kitu ambacho shekhe anakusudia kukihimiza. Kwa hiyo tuepukane na hii bid'a ya kuchangia sanda jamani, na sio lazima kama tunavyoona kwenye hii hadithi sanda iwe mpya, sio lazima. Mus'ab ibn Umair lam yatruk illa namira, hajawacha isipokuwa shuka ya mistari. Ina maana tayari hii alikuwa anaimiliki, na inawezekana hakuiandaa kwa ajili ya sanda, lakini ilikuwa ndio mali yake anayomiliki, ikachukuliwa akakafiniwa. Leo pachangishwa sanda, mtu anapea 22 za shuka ziko kwenye kabati, nyingine wala hazijawahi kutandikwa, nyeupe. Wakati ilikuwa inawezekana tukavuta tu shuka mbili hapa za 6 kwa 6 tukachana chana, akapata sanda na akiba pia ya mwanawe. Kwa hiyo tutambue kwamba sanda inatoka kwenye mali ya maiti, au kama ni ya gharama, gharama pia zitatoka kwenye mali ya maiti. Jambo jingine, wayambaghi an yakuna alkafanu tailan sabighan yasturu jamia badanihi, sanda inatakiwa kuwa ndefu yenye kutosheleza, kunjufu, ina wasaa, yasturu jamia badanihi, ambayo inafinika mwili wake wote, kichwa, miguu. Ukamilifu wa sanda ni kuwa ndefu, inafinika kichwa mpaka miguu. Sabighan, akikunjwa nayo hivi inamtosha. Yani huu ndio ukamilifu wa sanda. Haya yaliyotokea kwa kina Mus'ab ibn Umair, hizi ni ajali tu, ni huo ukata. Lakini kama tunataka sanda iliyokamilika na kuna uwezo wa kuipata, iwe ni tawilan au tailan, ndefu, inazidi upande wa kichwa, inazidi pia upande wa miguu, sabighan, lakini inamtosha pia tukianza kumfinika. Kitambara cha huku kinakuja kushikana na kitambara cha upande mwingine. Qala li hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Jabir mtoto wa Abdullah radhi za Allah zimfikie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, khataba yawman, kuna siku moja alihutubia, fadhakara rajulan min ashabihi qubid, akamsimulia mtu mmoja katika masahaba zake ambaye alifariki. Fakufina fi kafanin ghairi ta'ilin, akakafiniwa kwenye sanda fupi ambayo haikuwa ndefu. Waqubira laylan, na akazikwa usiku pia. Fazajara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yuqbara ar-rajulu bil-layli hatta yusalla alayhi illa an yattara insanun ila dhalika. Bwana Mtume akakemea mtu kuzikwa usiku isipokuwa pale atakaposwaliwa, isipokuwa patakapokuwa na dharura ya kufanya hivyo. Hapa kama vile vitu vimechanganyika, pana kesi hapa ya kuzika usiku, pana kesi ya kuzika bila ya kuswalia. Hivi vipengele vyote ufafanuzi wake utakuja kwenye milango yake. Sisi tuko kwenye mlango wa nini? Wa sanda. Haya mambo ya kuzika usiku yafaa au haifai, shekhe atakuja kuyazungumzia. Kwa hiyo tunaangalia kipengele cha ushahidi. Fakufina fi kafanin ghairi ta'ilin. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha bwana mtume akasema, idha kafana ahadukum akhahu, mmoja wenu atakapomkafini ndugu yake, falyuhassin kafanahu, aiboreshe sanda yake, aifanye nzuri sanda yake, in istataa, ikiwa ataweza. Qala alulama, wamesema wanachuoni, walmuradu biihsani alkafan, na maana ya kuiboresha sanda ili tuelewane, nadhafatuhu, iwe safi hata kama ya mtumba lakini safi, wa kathafatuhu, iwe nzito, siwe nyembamba ile ya kuonya, wasatruhu, na iwe inamstiri maiti, watawassutuhu, na iwe ya kati na kati, sio chakavu Wala sio sanda ya thamani kwa sababu labda kafa mheshimiwa, tunamtafutia sanda huyu ya kutoka Dubai, kitambara sijui material haya, hapana. Walaysa almuradu bihi sarfa fihi walmughalata wa nafasatahu, wala si lengo la kuiboresha sanda kwamba tufanye israfu tutafute sanda ya ghali yenye thamani kubwa, la, hili si kusudio ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, idha kafana ahadukum akhahu falyuhassin kafanahu. Kwa hiyo ubora wa kafani au sanda bora ni ile ambayo itakuwa safi, nzito, yenye kustiri na ya kati na kati, sio chakavu wala sio pia hamu iliyopitiliza katika ukubwa wa thamani. Leo tukomee kwenye kipengele hiki. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea kudurusu ni yapi yanayohusu sanda au kafani, na tukimaliza vile vile tutatafuta vitambara hapa, tutamkafini maiti wetu kama ambavyo leo tumemuosha. Huyu bwana mdogo muwe mnamleta ili tuendelee naye. Leo tumemuosha, tukishamaliza huu mlango wa kafani tutamkafini hapa hapa insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.